Wakija kishirikina tutakuja kishirikina. Ni maneno ya shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba anajulikana kwa jina Marco Kisugu. Kwa mjibu wa shabiki wa Simba Ali Makoi almaarufu kama Kisugu amesema kuwa miaka 3 mfululizo ambayo Simba imefungwa na Yanga ni kwa sababu Simba iliamua kutohusisha uswahili, yani ushirikina, ila mwaka huu mashabiki wa Simba wapo tayari kwa maamuzi yeyote yale, kwa mjibu wa Marco Kisugu, ambapo anadai kwamba kama Yanga kwenye mechi zao watakuwa wanakuja kishirikina, basi nao kama mashabiki wataweza kuja kishirikina. Kwa mjibu wa Kisugu ambaye anadai kwamba kwa miaka yote mitatu ambayo Yanga wamekuwa wakiipiga klabu ya Simba, basi walikuwa wanatumia sana uswahili, yani ushirikina, ila kwa msimu huu ambao unaendelea, basi Yanga wakienda kishirikina, basi na wao wataenda kiushirikina. Kwa mjibu wa Makoi Kisugu ambaye ni shabiki wa klabu ya Simba ameweza kufunguka mengi ambayo yanaendelea kwenye game la bongo la football hapa Tanzania, huku akihusisha mechi ambayo itakutanisha watani wa jadi kati ya Simba na Yanga, kwa kudai kwamba katika hiyo mechi kama Yanga wakiendelea kuja kishirikina kama walivyofanya miaka iliyopita, basi na wao kama mashabiki watakuja kishirikina vivyo hivyo kama ambavyo wao wamekuja. Kwa mjibu wa Kisugu ambaye alinukuliwa akisema kuwa miaka 3 mfululizo ambayo Simba imefungwa na Yanga ni kwa sababu tu Simba iliamua kutohusisha uswahili, yani ushirikina, ila mwaka huu mashabiki wa Simba tupo tayari kwa maamuzi yoyote yale. Ni kama Yanga watakuja kishirikina, basi na sisi tutakuja kishirikina, ambapo aliweza kuzungumza Makoi Ali Makoi almaarufu kama Kisugu ambaye ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba kuelekea kwenye mchezo wa dabi ambao utahusisha timu hizo zinazotokea kwenye mitaa ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, Tanzania. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu.